Asante. Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuweza kufika mpaka sasa hivi kuwa na afya njema, na tuko hapa kuongelea mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club ambao tunategemea kucheza siku ya kesho, mchezo ambao game moja nzuri, game moja ambayo kila timu ambayo imejipanga inaweza ikapata matokeo, lakini hatuachi kuwaheshimu Simba tukijua tunaenda kucheza na timu moja kubwa, timu moja ambayo yenye uzoefu mkubwa inaweza kupata matokeo sehemu yote, ikiwa nyumbani, ikiwa ugenini. Lakini hakuna jinsi, kama timu yako inataka ifanye vizuri, lazima uweze kukutana na changamoto kama hizo, na pia uweze kuandaa timu yako ambayo iende kufanya mchezo vizuri kwa timu kubwa kama hiyo.
Hali ya kikosi chetu kiko.
Kikosi kipo vizuri. Unapojua juzi kati tulipata matatizo. Shida kubwa ilikuwa kwenye psychology za wachezaji. Tumeendelea kuongea nao na mambo mengine ameshamaliza, msiba tumemaliza, lakini ari na moral ipo kwa wachezaji kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mtibwa tumekuwa tukipanda, sometimes tunashuka, tunarudi kwenye form yetu. Msimu uliopita mlitoka draw. Msimu huu mmejipangaje kuja na kuondoka kumalizia ile pointi ambayo mliwaachia?
Mpira sometime unaishi kwenye historia, sometime unahitaji mazingira ambayo yaliyopo kwa sasa. Msimu uliopita tulitoka draw na Simba, lakini hatuendi na historia ya mwaka jana. Mwaka huu tuna rekodi ambayo Simba tumepoteza goli nyingi tu. Sasa tunaingia na tahadhari hiyo tukijua tunaenda kucheza na mtu aina gani. Haina budi kwamba tuangalie madhaifu yetu, kwa nini tumepoteza ule mchezo, ili kupunguza makosa kuweza kufanya vizuri mchezo huu.
Kocha, kulingana na changamoto ambayo mmeipata hivi karibuni, saikolojia ya wachezaji umeigusia hapo, unadhani kwa picha iliyopo hivi sasa wana utayari wa kukutana na mechi kubwa?
Nafikiri mwisho wa siku msiba tunaishi nayo kila siku. Ametutoka mwenzetu, imeumiza, tulimuhitaji, lakini hakuna jinsi, maisha inabidi yaendelee. Tunamuombea dua, Mungu ampe makazi mema peponi. Sisi tutaendelea hapa tulipo ili kuhakikisha tunamaliza ligi tukiwa katika nafasi nzuri.
Yes, mlikutana na Yanga hapa mkaruhusu mkapoteza mchezo. Ni moja kati ya timu kubwa kutokea Dar es Salaam. Mnaenda kukutana na Simba safari hii, pengine makosa yale ambayo mliyafanya wakati mnakutana na timu kubwa mnafanyaje kazi kwa safari hii?
Mimi nafikiri mchezo wa mpira una makosa tofauti na pia game plan zinabadilika kwa kila game. Unavyojiandaa na Yanga sio unavyojiandaa na Simba. Kwa hiyo tunajua mchezo ambao tumecheza na Simba na mchezo tumecheza dhidi ya Yanga. Sisi nafanya maandalizi kwa mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo mchezo wa Yanga tutakuwa na plani nyingine ya mchezo.
Neno lako kwa mashabiki wa Mtibwa?
Hawajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao. Mshabiki ni mchezaji wa 12, kwa hiyo tunawahitaji sana.
Kama wachezaji sisi tumejiandaa vizuri kwa kukabiliana na Simba katika mchezo wa kesho. Kikubwa si focus yetu ni kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Sawa, tumepata changamoto ya msiba au mengine ni kumwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu alimhitaji ndugu yetu zaidi. Basi amepumzika. Kwa sasa hivi tuna plani yetu juu ya mchezo wa kesho, ndo swala kubwa ambalo tunaliangalia.
Kama sikosei, moja kati ya timu ambayo mliruhusu ikawapa magoli mengi sana ni Simba kwa msimu huu. Mmejipangaje ama mmefanyia vipi marekebisho yale makosa ambayo mliyatenda kule Dar es Salaam hayajirudii tena katika uwanja wenu wa nyumbani?
Nadhani kila kitu sisi tumekifanyia mazoezi na mchezo uliopita huo tayari ushapita, huu mchezo wa kesho ni mchezo mwingine. Kwa hiyo plani ni nyingine na makosa ambayo tuliyofanya katika mchezo uliopita nadhani hayatajirudia katika mchezo huu wa kesho, kwani kila kitu tushakiandaa kwa ajili ya kupambana mchezo kesho.